Wewe Bwana Yusufu Diwani hakika hasa umekimbia studio, kwa sababu wewe uliahidi kwamba utanipopotoa, lakini leo uko wapi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil kabiril mutaal dhil izzati wal jalal. Nahmaduhu fin na'ma'i kama nahmaduhu fil bala. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'uhu. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين لك شاكرين إليك منيبين مخبتين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا واجب دعوتنا وثبت حجتنا يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, mnaendelea kutufuatilia katika kumrudisha katika usawa Bwana Yusuf bin Diwan hadana Allah wa iyyah, ambaye amekuja na iftiraat mbalimbali, kadhalika na urongo mbalimbali wa kuzulia wazulia al-sunnati wal jamaa na kuzulia Uislamu kwa ujumla. Na sisi tukaahidi kwamba tutamjibu bwana huyu katika nukta zake anazozileta na shubuhati anazokuja nazo ila ayasha Allahu Ta'ala. Lakini wakumbushe kuwa nukta ya mzozo wetu baina yetu na bwana Yusuf Diwan ilitokea katika jambo la uluwullahi Ta'ala ala arshi, kuwa juu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya arshi yake. Huu ndio ulikuwa msingi mkuu wa majibu yetu na mjadala tuliokuwa nao baina yetu na yeye. Na yeye akaahidi kwamba hatokimbia katika mjadala huu. Lakini maal asafi shadid, mambo yalipomuia magumu na vile alivyokuwa akidhania akakuta sivyo, akakimbia. Akaukimbia mjadala, akaanza kuanzisha mada nyingine mbalimbali za kututuhumu na kutusema vibaya, lakini akakimbia kiini cha mzozo tulipomuuliza tuthibitishie akwali za salaf, ni nani aliyesema Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo pasi na mahala. Bwana Yusuf Diwani, hilo swali limekuwa ni mwiba wa koo kwake yeye, na sio yeye tu, hata wote wanamsapoti mfano wake. Akusanye majeshi ya watu milioni 1 wajibu swali hili hawezi kulijibu biidhnillah, kwa sababu hawana dalili juu yake na wala ni watu ambao hawashushi wahi. Wahi ushakamilisha kila kitu. Kwa hiyo mtu kuja na madai mengine yasiyokuwa ndani ya wahi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka atafeli hata kama na ilmu kiasi gani. Kwa hiyo Bwana Yusuf Diwani mpaka sasa tumemhemeza kwa hoja, na walillahi alhamdu wal minna, sasa hivi ni muoga wa mazungumzo, analeta vitu mbalimbali katika vituko na viroja tutakavyoviona na ambavyo tushaanza kuviona huko nyuma. Sasa Bwana Yusuf Diwani baada ya kushindwa kuthibitisha kuwa Mola wake yuko wapi kwa dalili, akawa amempoteza Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye sisi Waislamu tunaitakidi kuwa Allah yuko juu ya arsh, na vile alivyojielezea kwenye nafsi yake na ndivyo alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukamwambia kwamba sifa za Allah zinabakishwa kama zilivyokuja, pasi na kuzifanyia ta'wil, yani kubadilisha maana ukatafsiri kinyume na dhahiri yake, wala kufanya tahrif, kuzigeuza aya hizo au hadithi hizo, wala kuleta takyif, kuziletea namna, wala tamthil, kuziletea mifano na mfano wa mambo kama hayo. Kwa maana sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinalingana na utukufu wake Allah Jalla wa Ala. Sasa Bwana Yusuf Diwani, kama mnakumbuka tulipokuwa tukielezea huko nyuma, akaanza kuleta vituko baada ya kushindwa hoja, akaanza kuwaleta na kuwakodisha Waarabu mbalimbali.
Kutoka kwenye studio huko anaingia YouTube, anakuta Mwarabu fulani anazungumza, maadamu anamsupport yeye basi huyo ni shekhe, ni al-alimu al-allama, huyo ni mwamba, huyo mwanachuoni mkubwa. Tukamwambia acha kuokota machokora wa Kiarabu ukawaleta hapa wasiojitambua kama wewe. Kaenda jambo hilo hakomi, lakini mara hii ndo kaja na viroja kuliko hata hao Waarabu. Akaenda akamchukua mtu mmoja huyo mwenye jina kama lake na akili kama zake, aitwaye Bwana Yusufu Abdi, mwimbaji huyo. Bwana Yusufu Abdi huyu anaimba nyimbo kisha anazisilimisha kwamba hizi nyimbo ni za Kiislamu, hizi ni anashidi za Kiislamu, hazina neno. Na ameradiwa katika hilo na Ahlus Sunnati wal Jamaa, walillahi alhamd. Mkitaka kumjua Bwana Yusufu Abdi, ingieni kwenye YouTube, andikeni RADDI KWA YUSUFU ABDI, utaona zinavyomiminika hivi za Ahlus Sunna, namna walivyomweka katika usawa na kumrudisha katika usawa. Kwa maana ya kwamba fikra za huyu Bwana Yusufu Diwani na huyo mwajina wake Bwana Yusufu Abdi ni sawa kwa sawa katika baadhi ya mambo. Kwa yeye sasa tushamwambia bwana huyu Bwana Yusufu Diwani, acha ushamba wa kielimu. Hivi unaofanya kunazidi kujidhalilisha na kujitokomeza katika shimo refu ambalo ukishaingia huwezi kutoka. Yaani wewe umeshindwa kuleta hujja na barahin ambazo ziko wazi za kile unachokithibitisha wewe, unaanza kuwaokota watu majalalani huku unatuletea. Alafu eti anajifanya kwamba hao watu walikuwa ni masalafi. Ma hakadha ya Sa'du turadul ibilu. Bwana Yusufu Diwani, taratibu bwana, unazidi kupotea. Kwa hiyo Bwana Yusufu Diwani ameanza kuchanganyikiwa, na kweli hizi rududi lazima zimchanganye na zitamchanganya sana mpaka atachanganyikiwa kabisa. Maadamu anaipinga haki na anapingana na watu wa haki na kudhania kwamba atashinda kwa kutumia uongo na kuwatukana na kuwadhalilisha, wallahi wa billahi wa tallahi, nazidi kukuapia Bwana Yusufu Diwani, hutofaulu hata siku moja. Sasa katika vituko alivyonavyo Bwana Yusufu Diwani, alipomleta mwimbaji huyu Bwana Yusufu Abdi ambaye ameradiwa na Ahlus Sunnati wal Jamaa kina Sheikh Abdallah Al-Humaidi na wengineo, Allah wahifadhi mashekhe zetu hawa kwa juhudi kubwa wanayoifanya kuisambaza da'wa salafia katika sehemu mbalimbali. Huyu bwana akasema eti huyu Yusuf Abdi ni katika wanawachuoni, anawakubali sana, kwamba mimi huyu bwana huyu ni katika wanawachuoni na wakubali sana. Hem, tumsikilize bwana huyu anavyomsifia mwenzake.
Ndugu yetu huyu Sheikh Yusufu Abdi ni mmoja katika wana wa vyuoni ambao mimi binafsi nina mkubali sana toka muda mrefu, namkubali sana mwamba huyu.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Wewe Bwana Yusufu Diwani, wewe ni mwanachuoni gani aliyempa tazkia huyo Bwana Yusufu Abdi kwamba ni katika wanawachuoni? Ni nani aliyempa tazkia? Au wewe unafikiri wanawachuoni ni kupeana tu kama kuuziana nyanya sokoni, kwamba nachukua nyanya sokoni wapewa kwa sababu una pesa? Sio. Jambo la dini haliwi hivyo. Kwanza inatakiwa uwe na adabu katika jambo la wanawachuoni. Sasa ikiwa hao mashehe wakubwa tunawafahamu sio wanawachuoni, ajawe huyu Yusufu Abdi huyu, hilo ni jambo haliwezekani hata siku moja. Kwa hiyo wewe bana, unapotaka kulipisha jambo lako, basi wakuta ni mwanachuoni. Mimi naamini bwana huyu Bwana Yusufu Diwani, lau kama na mimi naizungumza hapa ningekuwa ninamsifia yeye na kusapoti fikra zake, angeniita mwamba mwanachuoni wa kiwahabi huyu aliyestaafu wahabi wake. Bwana wewe Yusufu Diwani, mbona mshamba sana kwenye mambo ya kielimu wewe? Kwanza umesomea wapi historia yako? Hem, tupe historia yako. Wewe bwana umesomea wapi wewe? Mpaka watu watazkia kwa watu ambao hawastahiki. Unaghuluu sana katika jambo la kuwasifia watu wanaokusapoti wewe, kwa maana unachupa mipaka na hisi amana katika ilmu, una khiana katika jambo la ilmu. Na ndio maana mimi kila siku nakwambia na kupigia kelele, nenda kasome dini, acha ujanja ujanja, wakati wa ujanja ujanja ushaisha.
Ukifanya usanii na ujanja ujanja kwenye dini utaumbuka, mpaka watoto wadogo watakuumbua. Kama ambavyo sisi tutakuumbua sasa hivi kwa sababu ya fedhuli wako uliokuwa nao. Wakati ulikuwa unatakiwa kuwa ni mtu mwenye kuheshimiwa na mwenye makana, lakini huna makana wala uheshimiwi kwa sababu ya uzushi uliokuwa nao na uongo uliokuwa nao katika jambo la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwazulia Waislamu wenzako. Na hii si katika makarimul akhlaq. Na tatizo lake huyu bwana Yusuf Diwani, kila anayezungumza mtandaoni akawa amemsapoti na kwenda sambamba na fikra zake, basi huyo atakuwa mwamba mwana wa chuoni, hata kama ana hali gani mbaya katika mambo ya kielimu. Sasa huyu bwana Yusufu Abdi uliyemleta huyu ni mwimbaji tu wa anashidi, na kadhalika ukimsikiliza maneno yake ni ya ukhurafi na usufi, ana usufi wa hali ya juu, na ndio maana amechapwa kisawasawa na kina Sheikh Abdallah Humeidi, akina Sheikh Abu Atiya na wengineo. Kwa ufupi, ana fikra kama zako katika baadhi ya mawatin. Kwa hiyo usituletee mtu huyu tena na ushike adabu. Nenda kalete akwali za wanawachuoni tena salaf waliopinga yale ambayo sisi tukanayo katika itikadi. Sio tuletee watu waliooza kama wewe waanza kutuletea fikra zao hapa. Sisi hatuwezi kukubalia kizembezembe na kirahisi rahisi hivi. Lakini katika viroja alivyokuja navyo bwana Yusuf Diwani mara hii, akitaka kujibabatua na kujipapatua katika jambo lake hili, amemchukua Mswahili kwa Mswahili. Yaani yeye huyo mzungumzaji ni Mswahili na yeye bwana huyu Mswahili anasherehesha maneno ya Mswahili mwenzake. Sasa wewe bwana Yusuf Diwani, hivi hizi akili za kielimu kweli hizi? Huwa mara nyingine mimi nakaa nacheka mwenyewe nikikusikiliza, naona kwamba huyu bwana kashapoteza dira kabisa, hayuko kwenye reli, anaongea bora liende. Sasa mimi bwana Yusuf Diwani nakuahidi, mimi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, labda nife mimi au ufe wewe, sitokuacha katika kila nukta unayozungumza. Muda wa kuwa inafaa kujibiwa, nitakujibu kwa idhini ya Allah, na namuomba Allah nipe nguvu na niruzuku ikhlas na nithibitishe katika jambo hili. Nitakujibu katika kila nukta unayoileta, kisha nitakurejesha katika mzozo wetu. Aina Allah, yuko wapi Allah? Allahu mawjudun bila makan au Allahu ala al-arshi istawa? Utujibu swali hili. Hii ndio nukta ya mzozo wetu tulioanza nayo. Lakini pamoja na hayo, kila nukta utakayokuwa unaileta na upuuzi utakaokuwa unakuja nao, mimi nitakuwa ninakujibu kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka watu wakujue ndani nje kwamba huyu bwana si chochote katika jambo la kiilmu, inabidi akae pembeni aipishe ilmu iende mbele. Kwa bwana Yusuf Diwani alipoona kila akileta wale Waarabu wale wasiojitambua tunamjibu, tunamrudisha nao, akamleta bwana Yusufu Abdi, somo wake mwenye jina kama lake na sehemu katika fikra kama zake. Sasa huu si utaratibu wa kielimu bwana Yusuf Diwani. Mbona wewe mshamba sana wa elimu wewe? Kwa hiyo inatakiwa tujue historia yako kwanza. Wewe umesoma wapi wewe? Mpaka unakuwa na viroja kama hivi. Maana Qur'an yenyewe hujui. Kuzisoma ibara wakanyaga kanyaga. Kiarabu wazungumza majaka. Basi una kila balaa, kila sampuli, lakini hapo hapo watukana Ahlus-Sunna, unawaita masalafi uchwara. Wewe una nini bwana wewe? Mbona huna adabu kiasi hicho? Kwa hiyo bwana Yusuf Diwani, usituletee vituko vyako hapa katika jambo hili la kiilmu na jambo la maana kabisa. Sitakwambia maneno ya maana, utuletea upuuzi. Jambo hilo usilifanye, si katika utaratibu wa elimu. Kwanza huyu bwana Yusufu Abdi, huyu bwana Yusufu Abdi sio salafi, wala hajawahi kuwa salafi abadan. Hajawahi kuwa salafi hata siku moja. Yeye ni katika hizbiyun. Na bwana Yusuf Diwani kinachomchanganya hajui kutofautisha baina ya salafiyun na hizbiyun na wanaharakati hawa na makhawarij wote anawaita mawahabi. Hiki ndio kinachomsumbua kwenye akili yake bwana Yusuf Diwani. Kwa hiyo kumleta bwana Yusuf Abdi kama hoja dhidi yetu, huo ni ushamba kwenye elimu na unaonesha udhaifu mkubwa uliokuwa nao. Kila mwenye akili timamu, hata wale wenye mrengo kama wako wakikutazama pale studio wanakucheka. Wanaona huyu mzee kashafilisika, hana hoja tena, ashahemezwa na rududi. Na bado tutakukomesha biidhnillah. Wewe unajifanya huna adabu wewe kwenye jambo la dini, tutakunyoosha mpaka uwe kama rula insha Allah, na tunamuomba Allah tuthibitishe katika hilo. Kisha bwana Yusuf Diwani akasema katika maneno yake Kwamba mwanachuoni mwamba huyu Yusufu Abdi alikuwa ni mushaddid. Hiyo anasema alikuwa ni mushaddid kuliko hata wewe kidampa wewe, ananikusudia mimi hapa kwamba alikuwa ni mushaddid. Tumsikilize kwanza.
Huyu mwamba mwana wa chuoni Sheikh Yusufu Abdi alikuwa mushaddid, lakini baada ya kuacha akili yake huu tena, inawezekana alikuwa mushaddid kuliko we kidampa cha usalafi uchwara wewe. Huyu alikuwa mushaddid kuliko kidampa wewe wa usalafi uchwara ulio vichochoroni huko, ambaye unatafuta umaarufu kupitia sisi. Basi mimi nikwambie tu ya kwamba mwamba huyu aliachana na ushaddidi, akasema mbona haya masala kama yana ikhtilafu. Akaanza kupita katika vitabu, akaona ni ujinga wa hali ya juu kuwaita watu kuwa hawa ni watu wa bid'a katika majambo ambayo yana ikhtilafu za wana wa vioni.
Bwana Yusufu Diwani, nataka tukuambie kwamba usio unaparamia mambo ya kielimu bila misingi ya kiilmu. Haya masaili ya kiikhtilafu unayozungumzia wewe, eti kwamba utakuta mtu anamuita mtu wa bid'a kwa sababu ameleta dua baada ya swala, au anamuita mtu wa bid'a kwa sababu ameidhihirisha bismillah katika suratul Fatiha wakati wa swala. Haya ni masaili yanafahamika kwamba yana khilafu ndani yake, yanafahamika kwa yana khilafu kuleta bismillah kabla ya suratul Fatiha kwa jahri, kwa kuidhihirisha jahriyan. Haya ni masaili yanafahamika. Au kuomba dua baada ya swala ni jambo jaiz kisheria, lakini mtindo wanaofanya baadhi ya watu katika masufi ndio tunaokataa sisi kwamba haujathibiti. Kuleta dua bisauti jamai, kwa sauti ya pamoja, watu wakaanza kuswali al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ay allahumma kadha wa kadha, kaomba dua, kaomba dua, huyo anaitikia. Hayo hayajapokelewa katika sheria. Ama mtu kuomba dua yeye kama yeye akaomba dua, kama ni imamu na maamuma wakaomba dua, kila mtu akaomba kivyake vyake, hilo halina makatazo ndani yake, bali lafaa Bwana Yusufu Diwani. Kwa hiyo wewe ulipomsikiliza huyu mwenye elimu finyu kama yako, ya kwamba utakuta watu wanawaambia hawa ni watu wa bid'a kwa sababu wamedhihirisha bismillah katika suratul Fatiha. Utakuta watu wanawaita watu wa bid'a kwa sababu eti wameomba dua baada ya swala. Huo ni ujinga tena, huo ni ujinga ulio expire, mambo ya kizamani kabisa ya huko. Kwa hayo yanapatikana kwa mahizbi huko, ndio wana mizozo hiyo, si kwa salafiyun. Shakwambia wewe Bwana Yusuf Diwani, hapa unajadiliana ahlus sunnah wal jamaa as-salafiyun, sio hizbiyun. Hao ndio wana maneno kama hayo, kwa sababu na wao hawajui, hawataki kusoma, hawataki kusoma ilmu. Kwa hiyo wanakuja na khilafu kama hizi na wanazifanya kuwa ni misingi na hoja katika kuwabidiisha watu. Sisi hatuko hivyo. Bwana Yusuf Diwani anatakiwa ulitambue hilo. Unazungumza na watu wanaoisoma ilmu ya kisheria na wanajua sehemu za khilafu ni zipi, ni khilafu gani inazingatiwa, ni khilafu gani haizingatiwi, ni sehemu gani kwamba hii amefanya bid'a na kwamba huyu ni mubtadi', huyu ni kafir na huyu amefanya kitendo cha ukafiri. Hayo ni mambo yote tunayafahamu Yusuf Diwani. Kwa hiyo acha kurukaruka. Kwa ndio maana nikakwambia wewe utakwenda utafeli biidhnillah. Na hayo mambo ndiyo yuko nayo huyo huyo unayemleta huyo Bwana Yusuf Abdi, ndio mambo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo pengine alipofumbua fumbua macho akaona kumbe mambo hayako hivi, alafu akajifanya kwamba anasema utakuta watu wanasema hivi, basi watu wanasema hivi. Acheni ujinga kwenye jambo la dini, kuweni na adabu na jambo la ilmu. Halafu huyo Bwana Yusufu Abdi unayemleta, ye mwenyewe ni mzungumzaji kama wewe tu, bila ya adilla wala nini, mihemko ile ya kutaka kuwasapoti watu wa bid'a katika baadhi ya mawati ndio anayoitumia ili aonekane na yeye kwamba sisi ni kitu kimoja, kama wanavyozungumza, sisi tu kitu kimoja, hizi khilafu zilikuwepo tokea zamani. Basi tunataka tukwambie Bwana Yusuf Diwani kwamba huyu uliyemtegemea huyu ni kutibovu ulilolitegemea, ni kama wewe fikra zake. Na ndio maana anazungumza masaili yasiyokuwa ya kiilmu kama khilafu, kwamba utakuta watu wanasema kadha, kwamba mtu huyu mtu wa bid'a kwa sababu kafanya kadha, huyu mtu wa bid'a kwa sababu kasema kadha. Hii ni kuonesha udhaifu wenu wa kielimu, wewe na huyo uliyemleta mswahili mwenzako huyo, somo wako huyo, nyote hamna ilmu, kwa sababu nyote wewe na Bwana Yusuf Abdi hamjui ni khilafu zipi ambazo zinazingatiwa na ni khilafu zipi hazizingatiwi katika sheria.
Na ni wakati gani jambo linapokuwa kwamba hili amelifanya mtu fulani huyu, hili ni la bid'a hili, au wakati gani mtu anaambiwa huyu ni mubtadi'? Hamjui wala hamna misingi hiyo. Na haya masaili ya khilafu tuliyataja katika audio iliyopita kwamba je, khilafu zinabebwaje kisheria? Je, ni kila khilafu yazingatiwa? Rudi katika audio yetu iliyopita huko nyuma ya wiki iliyopita, utaipata hiyo insha Allah. Kwa hiyo mpaka hapa tunaona Bwana Yusufu Diwani amefeli katika kuthibitisha hoja za msingi za vile anavyotuhumu sisi Ahlus-Sunnah wal Jamaa, anatuita kwamba eti ni masalafi uchwara. Ameshindwa kulithibitisha hilo. Kilichobaki sasa ni kuwakebehi na kuwakejeli na kuleta matusi, na hilo haliwezi kusaidia chochote Bwana Yusufu Diwani. Kisha bwana huyu katika maneno aliyozungumza asema huyu Sheikh Yusuf Abdi aligundua kuwa salafi uchwara hamna kitu. Hem, tumsikilize kwanza.
Ndio maana mwamba alipotazama akatazama mifumo ya genge la usalafi uchwara aka Uwahabi, akakuta ya kwamba ni watu ambao hawana insafu, hawana uadilifu, ni watu ambao wanaongopea na kudanganya watu, ni watu ambao wanawapa watu majina mabaya mabaya na machafu machafu. Alipobaini ni tenda maalum hii kutoka kwa Myahudi kwa ajili ya kuwagawa na kuwapasua pasua makundi makundi, vipande vipande Waislamu, akasema hii sio haki kabisa katika yale yanayoendelea katika genge hili.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Bwana Yusufu Diwani wewe, ni lini Bwana Yusufu Abdi somo wako huyo mwenye fikra kama zako anayekuunga mkono na wewe ukamleta hapa kwa sababu amekuunga mkono, ni lini alikuwa ni salafi? Lini alipokuwa yeye eti ni salafi kama unavyosema salafi uchwara? Ni lini alikuwa salafi huyu bwana? Hajawahi kuwa salafi, na mpaka leo pia sio salafi, wala hajawahi kujinasibisha huko, wala matendo yake pia hayafanani na usalafi wenyewe abadan. Kwa yale anayofanya ya kuimba anashidi na mengineyo, anakhalifu njia ya salafu salih. Kwa hiyo yule si salafi, usijidanganye, wala hajawahi kuwa. Ukaja kumsingizia kwamba bana alikuwa huko alafu akaona hapa napigwa akaondoka. Hajawahi kuwa salafi, yeye ni hizbi. Yule bana ni hizbi. Na shida inayokusumbua Bwana Yusuf Diwani ni kwamba hujui kutofautisha baina ya salafiyun na hizbiyun na makhawarij na mfano wa watu kama hao. Wewe ukishamuona mtu ana ndevu na ana kanzu fupi, tayari huyo ni salafi uchwara kwa mujibu wa vile unavyowaita. Tayari huyo tayari ni salafi uchwara. Kwa hiyo ukimuona sasa ana ndevu nyingi alafu ana kanzu fupi, anazungumza fikra kama zako, anasupport, huyo tayari ni mstahafu wa kiwahabi. Wewe hujui kwamba hata kina Abu Jahal hawakunyoa ndevu. Wale wanaume wale wa zamani wale Makuraishi wale hawajasifika na sifa ya kunyoa ndevu. Walikuwa wakivaa utafikiri ni Waislamu. Na wengi katika Waarabu hawanyoi ndevu kwa sababu ni heshima ya mwanaume na wanaona kwamba hii ni heshima kwetu, isipokuwa wachache sana. Kwa hiyo hilo lisikuchanganye Bwana Yusuf Diwani, ukamwona mtu kwa sababu ana ndevu tu na kadhalika ana kanzu fupi ukafikiri kwamba huyo tayari huyo ni Wahabi, tayari huyo ni salafi kama wanavyosema salafi uchwara. Hata mashia pia hawanyoi ndevu wengi wao katika mashia hawa. Je, itikadi yao ni Ahlus-Sunnah wal Jamaa? Kwa hiyo acha kubabaika Bwana Yusuf Diwani, rudi katika mstari, ndio ujibu hoja zetu za msingi. Acha kubabaika na kuhangaika, waenda huku warudi kule, sitakurudisha katika mstari wa mzozo wetu tulioanza nao, huku tukikujibu shubuhati unazozileta hizi na kutaka kuwadhalisha watu kama vile unachozungumza ni kweli, hali ya kuwa ni batili. Kisha Bwana Yusuf Diwani amekuja na urongo akidai kwamba eti baada ya kuingia huu salafi uchwara huu ndo watu wakaanza kugawanyika na kuparaganyika. Hem, tumsikilize kwanza.
Baada ya kuingia huu salafi uchwara al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, ndio watu wakaikhtilafiana. Baba na watoto waligombana, na wengine hawakuzikana kabisa baada ya kuingia genge la usalafi uchwara. Lakini kadhalika mtu na rafiki yake waliikhtilafiana baada ya kuingia genge hili la usalafi uchwara. Lakini kadhalika jamii ilivurugwa vurugwa sana. Yani mpaka hivi sasa tunavyozungumza watu hawana uhakika wa dini yao. Kila mtu imekuwa ni vurugu vurugu kutoka katika genge hili ambalo lilopewa tenda maalum kutoka kwa Myahudi kwa lengo la kupasua pasua dini tukufu ya Kiislamu.
Majibu yetu kwa bwana huyu al-Kadhab Huyu bwana muongo huyu ni kama ifuatavyo. Ama bwana Yusufu Diwani, hayo madai yako ya kuwa sisi ndio tumekuja kuwagawa watu, hayo madai hujayaanza wewe. Hata Makuraishi alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na dawa ya haki kutoka kwa Mola wake Allah Jalla wa Ala, walimwambia amekuja kuwagawa watu na kwamba yeye anawatia upumbavuni baba zao na waungu wao, na kwamba anawaona hawana akili hawa. Wakazungumza waliyozungumza mpaka wakamtukana kwamba ni mwenda wazimu huyu, amekuja kufarikisha umma. Tulikuwa sisi ni kitu kimoja. Kama unavyodai wewe madai yako ya uongo kwamba nyinyi mlikuwa kitu kimoja, lakini masalafi wakaja kuwagawa, haya maneno si ya kweli. Bali usalafi na masalafi wamekuja kuwaunganisha watu kuwa kitu kimoja, na yule anayekataa haki waliokuja nayo ndiye anataka kuwagawa watu. Na kawaida watu huwa mara nyingi wako kwenye batili. Inapokuja haki ya kutaka kuwaunganisha wawe kitu kimoja, warejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wamwabudu vile inavyotaka sheria, watu wengine hukataa, na hao ndio wanahesabika kwamba wameleta farqa, sio ahlus sunnah wal jamaa salafiyun kwamba wameleta farqa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia katika aliyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au alioambiwa hao makuraish na wale waliopokea dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani umma wake unaambiwa wala takunu kalladhina tafarraqu. Zingatia sana hii aya na mfano wake. Wala takunu kalladhina tafarraqu, na wala msiwe kama wale ambao wamefarikiana, wakhtalafu, na wakatofautiana, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, baada ya kuwajia wao uongofu. Asli yao walikuwa ni kitu kimoja katika batili, lakini ilipokuja bayina na uongofu wakagawanyika, wakawa makundi makundi, kawa hawaitaki ile haki. Wakaambiwa wao kama ni ahlul furqa, hawa ni watu wa furqa hawa, kwa sababu wameikataa haki iliyokuja ikawasimamia juu yao. Kwa hiyo Makuraishi, kama fikra yako ni ya sawa, basi na Makuraishi pia walikuwa sawa kumsema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameleta furqa au ameleta farqa katika umma. Basi hata Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ameleta farqa, kwa sababu Makuraishi wote walikuwa wanaabudu masanamu, wanaabudu mizimu, wanatambikia kwenye makaburi na mengineyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuwakataza kwa kalimatu tauhid, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Wao wakakataa. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alikuja kuwagawa wao kwamba walikuwa kitu kimoja kama madai yao yalivyo, au pale walipoikataa haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wao ndio watu wa furqa? Kwa hiyo basi tunakuta kwamba Bwana Yusuf Diwani madai yake ni ya uongo. Sisi tumekuja na haki kwamba watu wafuate Qur'ani na Sunna juu ya ufahamu wa salafu salih, kwa sababu wao wameshuhudia Qur'ani inateremshwa, wa hum a'lamu an-nas bil kitabi was sunna, na wao ndio wajuzi zaidi kwa kujua Qur'ani na Sunna, kwa sababu wao ndio wanafunzi wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wameupokea huu Uislamu ghaddan tariya, ukiwa mbichi kabisa, haujachanganywa na fikra yoyote ya kutoka nje ya huko. Wakaupokea Uislamu huo, wakaujua na wakaufunza, wakafunza tabi'un, at-tabi'un wakafunza atba'u tabi'in, jambo likaenda jail baada jail mpaka Uislamu umetufikia sisi. Lakini watu wa kwanza kupokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kufuata ufahamu wao vile walivyofahamu maandiko. Ndio maana ukileta kitu chochote, mfano ukitwambia Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo pasi na mahala, tunakuuliza ni nani aliyekutangulia katika salaf kusema hivyo? Sio kusema kwani lazima aseme salaf. Wewe una elimu zaidi kuliko maswahaba? Je, umezielewa aya hizi kuliko maswahaba? Umezijua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko maswahaba? Tunakwambia kwa hiyo ufahamu wako wewe ni batil, na ufahamu wa sawasawa ni ule wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vile walivyozipitisha kama zilivyokuja aya hizi. Kwa mfano wake ni mambo kama haya. Kwa hiyo sisi tulipokuja kuwalingania watu haki kwamba hii ndiyo haki, kufuata njia ya salafu salih ndiyo haki, wale wanaoikataa njia hii na kuona kwamba si haki, hum rijalun wa nahnu rijalun, wao bana maswahaba ni wanaume na si wanaume, kwa hiyo sisi tuna rai na wao wana rai. Huyo ameikataa haki na ndiye aliyeleta furqa, kama wewe bwana Yusuf Diwani unavyoleta furqa katika umma, unaleta farqa kila siku.
Kizungumza maneno yako, maneno ya farka, hutaki kuwarejesha watu katika misingi ya kiilmu inavyotakiwa, unawaleta watu katika kufuata fikra zako, na hilo halikubaliki katika Uislamu. Lakini pia jambo lingine, Bwana Yusuf Diwani, niliposema kwamba madai yako haya kusema kwamba sisi tumeleta farka, watu walikuwa kitu kimoja, haya ni madai ya uongo. Kwani watu wameanza kugombana leo? Kwanza hizi farka zilikuwa tokea zamani. Halafu nyinyi pia mwagombana sana tu. Mfano hapa Tanga kuna madaris mbili kubwa, sitozitaja kwa majina. Ziko hapa Tanga hapa. Wale hawaelewa, labda kama wameelewana juzi, lakini hazielewani, maana ni watu hawaingiliani. Na wana ugomvi binafsi tu. Huyu atakuwa na msimamo huu na wewe na msimamo huu, na wote ni masufi. Sasa je, na hao pia masalafi uchwara? Hebu njoo tujibu hapa kwamba hizi madaris mbili hizi, hizi taasisi mbili zinazotofautiana hizi, katika mambo ya kawaida ambayo walikuwa wakae wayamalize, tena mambo binafsi, na wote ni Waislamu na wana mrengo mmoja, mbona wafarikiana? Kwa hiyo hao si masalafi uchwara, ila sisi tunazungumzia haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na njia ya salafu salih, tukawalingania watu warudi katika Uislamu wa sawa, ndio tuwaleta farqa. Ma lakum kaifa tahkumun tilka idhan qismatun dhiza ittaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, na semeni maneno ya sawa, semeni maneno ya uadilifu, na muogopeni Allah jalla wa ala. Lakini pia katika maneno anazungumza Bwana Yusuf Diwani, wanasema kwamba utasikia Yusuf Diwani kakimbia studio. Msikilizeni kwanza.
Ndivyo alivyo, utasikia Yusuf Diwani amekimbia studio. Angalia jinsi walivyokuwa wahuni hawa. Na wakati hapa studio kila siku wanatuona tupo.
Kila siku tu
Alafu eti jitu linaaminishwa hayo, alafu na lenyewe linaamini.
Alafu naambia mtakimbia studio. Si mnaona sasa hivi hayupo.
Unaona kazi. Mtakimbia studio. Alafu nawaambia, mnaona sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi? Acheni kwa kama Wakristo jamani. Hivi mnavirigwa kizembe hivyo kweli?
Comedy.
Mnavirigwa kizembe kiasi hicho. Basi endeni makanisani tu. Kwa maana huko kanisani ndio rahisi kuvirigwa hivyo.
Yaani kunazungushwa tu.
Vitu vya ovyo kabisa. Yusuf Diwani tumemtia adabu. Tumemtia adabu. Sasa neti na yenyewe yanaaminishwa Yusuf Diwani katiwa nini?
Adabu.
Adabu yenyewe iko wapi? Kashindwa kutoa masala, kashindwa. Mimi naweza kushindwa kujibu haya masala ya kipuuzi kiasi hichi. Ni kwamba tu watu wamefika mahala wanawapuuzilia mbali.
Kaona.
Kwa sababu kuwaona hamtoshi. Na ndio maana wanaandika makala nyingi sana, wanatuma katika magrupu mbalimbali.
Magrupu.
Lakini kadhalika mihadhara mingi sana. Maana yake hamtoshi, bado mnatapatapa na kuhangaika. Mtahangaika sana.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Wewe Bwana Yusuf Diwani, hakika hasa umekimbia studio. Kwa sababu wewe uliahidi kwamba utanipopotoa katika hii mada hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi au yuko kila mahala. Kwani mimi namuogopa mtu? Kadha na kadha, ukaja na vishindo ya nguvu vya kutisha. Ukadhanisha watu kwamba wewe ni mtu wa ilmu, huwezi kushindwa. Lakini leo uko wapi? Mada hiyo hata hutaki kuigusa kabisa, wakimbia hawa wameleta fuqa, hawa hawazingatii ikhtilafu, hawa kadha, ndio kukimbia studio kwenye ushakimbia. Na kama waweza njoo uthibitishe madai yako kwamba Allah yuko pasi na mahala, njoo uthibitishe kama waweza. Lakini unachokifanya sasa hivi wazunguka mbuyu, pita huku watokea huku, huwezi kutoboa hata siku moja. Wabaki kwamba oh, genge la Pongwe huyu kidampa si kadha na kadha, hufunguki moja kwa moja, funguka. Lakini sisi hatukuogopi wala hatuogopi chochote kutoka kwako. Tunakwambia uwazi na tutakutaja jina lako na tutaendelea kufichua siri zako ulizokuwa nazo za batil, na tunamuomba Allah tuthibitishe katika hilo. Kwa hiyo tunaona bwana Yusuf Diwani raddi zimemchosha, na alhamdulillah, na bado sisi tuko na wewe jino kwa jino insha Allah, mpaka Allah amchukue mmoja katika sisi au ukome, uache upuuzi wako uliokuwa nao huu. Alafu mambo ya kujifaharisha na kujitapa kwamba eti hatumjibu huyu kwa sababu hatoshi, kwa sababu hatoshi, si kweli maneno hayo. Wewe wanijibu sana tu, na ndio maana mimi narudi kukujibu hapa. Waja mara wewe alikuwa mushaddid kuliko wewe, si wewe kidampa, si kadha na kadha. Haya maneno waniambia mimi, lakini wazunguka zunguka mbuyu tu wajifanya wamwambia mtu mwingine, waniambia mimi. Kwa hiyo hata hao Mashekhe wa Kiwahabi waliokushauri kwamba usizozane nao maana mambo yaache, sitowajua wale, kumbe umewafanyia khiana pia na wao mashekhe hao wa Kiwahabi. Unaodai kwamba eti walikushauri uache mizozo hii, si kweli, waendelea wewe, sio wakikusikia watakwambiaje? Au labda inawezekana wewe ni katika watu ambao hawasikii, ukiambiwa kitu akikatazwa hiki huelewi, unaona mimi siwezi kukubali bana. Rududi huwezi kuzivumilia. Ukisemwa lazima utasema, ukisemwa lazima utasema, lakini ndio wazidi kujidhihirisha kwamba wewe ni mtu wa batil kiasi gani na udhaifu wako katika jambo la kiilmu liko kiasi gani. Na alhamdulillah watu wanazidi kukujua wewe na genge lako hilo lisilokuwa na ilmu. Watu wanaokusapoti ujinga ujinga wa kina Huseni Suisa, basi yule kazi yake kuitikia tu bwana Huseni aguna tu. Bwana mkubwa akizungumza kitu basi ndio bwana mkubwa huyo, hapingwi huyo, kila kitu waitikia. Na mara nyingine kati ya taaliki, lakini taaliki zake mtihani mtupu. Lakini sisi hatuko naye kwa sababu tulishaahidi zakatul janini zakatu ummi, kichinjo cha mtoto wa matumboni kichinjo cha mama yake. Kishachinjwa wewe bwana Yusuf Diwani, wenzako wote chali, atakayesimama baada yako ni nani? Hawa watu wenyewe ndio wale wa kusoma Qur'ani majaka. Wewe mwenyewe unasoma Qur'ani majaka, alafu watu wako ndio taabani jidda. Tasikia fa idha sa'alaka ibadi, idha sa'alaka ibadi anni, Qur'ani ya wapi? Labda kama imeshukia hapo studio. Sasa nyinyi mna vituko katika jambo la dini na mna comedian wa hali ya juu, lakini alhamdulillah watu wanazidi kuwajua kila siku. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba bwana Yusuf Diwani hoja zetu zimemhemeza, apumulia kwenye gesi sasa hivi, kila akitazama na akizungumza au anazungumza. Yeye bwana Yusuf Diwani, nataka niwaambieni kitu kimoja. Yeye alidhani kwamba mambo ni maskhara na mambo yataishia hapo, atazungumza huyu, atazungumza, nitazungumza mpaka atachoka, ataacha. Mimi sikuachi, nimeshaahidi kwamba sitokuacha kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vyovyote iwavyo sitokuacha mpaka kieleweke. Ima moja unyamaze au nife mimi au ufe wewe, lakini sitokuacha hata siku moja kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ninamuomba Allah nithibitishe katika jambo hili. Kisha bwana Yusuf Diwani na mwenzake huyo Huseni wanaofanana fikra hawa mabwana hawa na kuburuzana kwenye ujinga wao, wakaanza sasa kuigiza, wafanya maigizo sasa kwenye studio ile, studio Uchwara. Anasema kuhusu vifaa, na vifaa tunavyo na watu wanazidi kutuletea vifaa. Vifaa tunavyo na watu wanazidi kutuletea vifaa. Hebu msikilizeni kwanza vituko vyake huyu bwana na comedian mwenzake huyu.
Hii ni ofisi yetu. Bahati nzuri hatusemewi, tunasema wenyewe.
Na vifaa tunavyo.
Tunavyo. Sio kifaa kimoja, vifaa. Tusema vifaa maana yake tunamaanisha ni kikiharibika hichi kinatoka kingine.
Sawa.
Kazi
na watu bado wanazidi kutuletea vifaa.
Na bado pia mlango kuleta vifaa
upo. Sahihi. Na ndio inawauma hiyo. Wakiona lile tangazo tunahitaji vifaa, roho inawauma kweli kweli. Mpaka leo tu bado mnaomba. Wewe na kuhusu nini? Na wewe sio unaitoa. Wewe sio unaitoa. Inakuhusu nini? Na wanaetoa maskini. Tena kila kukicha tu, Sheikh, vipi unataka kamera ngapi? Kila kukicha mimi napigiwa simu.
Na alafu sasa yeye inawauma.
Aiwa.
Si wanaotoa.
Naam.
Si wanaotumia.
Unaona kazi.
Tunaotumia.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Hapa bwana Yusuf Diwani mmeanza ukomedian rasmi. Yaani ule uigizaji ule mwaigiza hasa. Mafanya si tamthilia tuseme, si mafanya kitu gani? Kwanza huo ni uongo. Kwamba vifaa tunavyo na tunaletewa kila siku. Alhamdulillah tutupigia simu. Tuambia vifaa bwana shekhe bwana Yusuf Diwani wataji kamera ngapi? Uongo. Basi tujalie ni ukweli. Tukijalia ni ukweli basi wewe una matatizo. Kwa sababu haiwezekani hizo kamera ulianza kuziomba karibia miaka 6 iliyopita. Nimejaribu kufuatilia audio zake zote anazozungumza huyu bwana, mwisho wote lazima aombe msaada wa kamera, maiki, si stendi, si kompyuta. Kila siku aomba huyu bwana huyu laptop. Basi labda atuambie kwamba ana duka amelifungua la hivi vifaa anaviuza baada ya kupewa huo msaada. Itakuwa labda huenda ikawa hivyo kwamba Yusuf Diwani ana mradi huo, amefungua duka maalum kwa ajili ya kuuza laptop, stendi, kamera na vinginevyo katika mfano vya vyumba kila siku, kwa sababu haiwezekani eti watu wanakupa na kuitikia kila siku, wanamimina vifaa tu kwenye studio yako alafu waendelea kuomba. Basi ujizuie kuomba, kwa sababu wewe huna tofauti na wale wanaosimama barabarani wakaanza kuomba msaada. Hata ukimpa milioni 1 Ukamwambia bana, kuanzia leo usiombe huu mtaji, kesho utamkuta sehemu nyingine, atahama pale sababu anajua utamkuta. Ataenda sehemu nyingine kukuomba. Sasa usiwe kama hao, kwa sababu Uislamu umekataza kuomba, umekataza kabisa kuombaomba. Mtu anayekuwa amejitosheleza katika vitu asiombeombe, omba kwa haja. Sasa wewe huna haja alafu omba vifaa vya nini? Sasa unaenda kuviuza. Kila siku waomba wewe, tuna shida ya kamera, tuna shida ya kadhaa, tuna shida ya kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu ombaomba siku ya kiyama watakuja hawana nyama katika nyuso zao, ni mafuvu matupu, aliyadhu billah. Hasa mbona waombaomba hizo hadithi uzijui? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahri khairun lahu min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu au yamna'ahu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kubeba mzigo wa kuni mmoja wenu katika mgongo wake akaenda akauza akapata pesa ni bora kwake yeye kuliko kuzunguka kwa watu akawaomba omba huyu amomba yule, ima amempa au amemkatalia hakumpa, ni bora yeye akabeba mzigo wa kuni. Kwa hiyo bwana Yusuf Diwani, tafuta kazi ya kufanya, acha kuombaomba mtandaoni. Kisha bwana Yusuf Diwani mwisho akaleta kitabu cha shekhe mmoja anaitwa Abdul Qadir. Sheikh Abdul Qadir yule wa Dar es Salaam ana kitabu yeye kinachoitwa Kuheshimu Ikhtilafu za Wanawachuoni. Sasa bwana huyu akaeleza kwamba huyu ni mwanawachuoni mkubwa, anamkubali sana, ameshakwambia. Hem, tumsikilize kwanza.
Hiki ni kitabu cha mwana wa chuoni. Mwana wa chuoni huyu hapa. Sheikh atazumu vizuri hapa ili waweze kumuona. Huyu ni mwanachuoni ambaye ni Asharif Asheikh Asharif Abdul Qadir Al-Ahdali. Katika wanavyuoni ambao mimi binafsi nawakubali sana katika ardhi ya Tanzania, mmojawapo ni huyu mwamba. Na hiki ni kitabu chake kinachoitwa Kuheshimu Ikhtilafu za Wana wa Chuoni. Mwamba huyu amenukuu hapa juu ya jalada la kitabu hiki maneno ya Ibn Taymiyyah. Sikiliza maneno ya Ibn Taymiyyah, anasemaje? Anasema qala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, walau kana kullu ma ikhtalafa muslimani fi shay'in tahajara lam yabqa baina almuslimina ismatun wala ukhwa. Anasema lau kama ingekuwa kila wanapoikhtilafiana Waislamu wangapi?
Wawili.
Wawili. Fi shay, katika jambo. Yani Waislamu wawili wanakhtilafiana katika jambo. Alafu wakafanyaje? Tahajara, wakahamana. Hakuna kupeana salamu, hakuna kusaidiana, hakuna chochote, hakuna kusuhubiana, wala hakuna kushirikiana kwa chochote. Ikawa hivyo wakahamana. Lam yabqa baina almuslimina ismatun wala ukhwa, kusingebakia baina ya Waislamu umoja wala udugu usingebakia.
Wewe bwana Yusuf Diwani, nishakwambia kwamba wanawachuoni sio kama kugawa nyanya sokoni au kuuza nyanya, kwamba wana pesa wapewa nyanya. Hiki ni cheo kikubwa. Hao unawapa wanawachuoni hawana wanawachuoni wote, wana elimu tu za kawaida za kuwasaidia watu fulani na fulani, lakini si ilmu ya kuitwa kwamba sasa ni mwanachuoni al-alim. Hicho ni cheo, ni tazkia wanapewa wanachuoni kutoka wanachuoni wengine. Sasa nani alikwambia kwamba Sheikh Abdul Qadir ni mwanachuoni? Yeye mwenyewe sidhani, wallahu aalam, lakini sidhani kama anaweza kujiita yeye mwanachuoni. Wewe wafanya kuwapa kadi tu mwanachuoni mwamba huyu, kwa sababu tukasapoti ujinga wako, kwa sababu tukazungumza kitu ambacho kinafuata matamanio ya nafsi yako. Hiyo si sawa sawa bwana Yusuf Diwani. Alafu jambo la pili, hao mashekhe unaowaleta sio masalafi. Hao mashekhe unaowaleta wewe si masalafi, hawafuati njia ya salafu salih. Kwa hiyo usituletee kama hoja, na nakusubiria uje ulete hicho kitabu chake ulichokisema kwamba utakuja kukielezea rasmi kwa ajili ya kutugonga sisi. Tunakusubiria biidhnillah ukilete. Sasa katika vituko alivyovileta bwana huyu, hiki kitabu alipokuwa akikitaja nafikiri mmemsikia, akaleta unwani ya maneno ambayo ameleta Sheikh Abdul Qadir hapo juu. Anasema kwamba Sheikhul Islam anasema walau kana kullu makhtalafa muslimani fi shay'in tahajara lam yabqa baina almuslimina ishmatu wala ukh. Yeye akasema wala ukhwa, wala ukhwa.
Walau kana kullu makhtalafa muslimani fi shay'in tahajara lam yabqa baina almuslimina ismatun wala ukhwa.
Sasa ni wala ukhuwa, sio wala ukhuwa. Wewe bwana Yusuf Diwani wewe, ndio maana unawaleta Waarabu na Waswahili kwa sababu hujui kusoma ibara. Sasa sijui ulisoma elimu gani wewe hiyo. Alafu hizo sarfu na balagha unazofundisha za wapi? Na nahwu hiyo mbona hazikuongozi kwenye kusoma Kiarabu? Au Allah amekupa hirmani kwa sababu ya inadi zako ulizokuwa nazo, anaupindisha ulimi wako katika kuzungumza. Hujui kusoma ibara, Qur'ani hujui, ibara za Kiarabu hujui, maneno ya wanachuoni hujui, kufasiri pia hujui, lakini bado una kiherere cha kuzungumza kwa jambo la dini. Wallahi huu ni msiba mkubwa sana. Nasallallahu alafiyata wassalam. Kwa hiyo hapa sio wala ukhuwa, ni wala ukhuwa. Sasa haya ndio matatizo ya bwana Yusufu bin Diwani, anayedai eti ana uwezo wa kupambana na salafiyun. Ukome bwana Yusufu Diwani, huwezi kupambana na masalafi hata siku moja, wala haitotokea. Wala si wewe tu, hata yeyote hata na ilmu kiasi gani hawezi kupambana. Kwa sababu nimemsikia juzi shekhe mmoja katika mashekhe wa Mombasa huko akizungumza masaili haya haya mambo ya ulu, eti akidai kwamba sasa Amerika kuna kuwa mchana huku kuna kuwa usiku, sasa Allah anashukaje na hiyo nuzuli inakuwaje? Akaleta mambo kama haya haya, lakini majibu yako wewe yanawatosha wale kama watu. Alhamdulillah, naamini kwamba mpaka sasa watu wengi hata wale walikuwa na mrengo kama wako, maadamu wanatufuatilia hili jambo, washaelewa kwamba wewe madai yako ni ya uongo na hayana hoja hata moja. Na tunamuomba Allah athibitishe hoja zetu na waongoze Waislamu wote wawe katika usawa na waachane na fikra kama zako, na wewe pia Allah kuongoze katika njia ya sawa sawa. Kwa hiyo bwana Yusuf Diwani, mwisho wa yote tunakuuliza swali letu lile lile, ni salafi gani aliyesema Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo pasi na mahala? Ili jambo usilipotezee, ndio nukta ya mzozo wetu, nukta kuu ya mzozo wetu tulioanza nayo kuanzia huko mwanzo. Ni nani katika salaf aliyethibitisha kwamba Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo pasi na mahala? Ewe bwana Yusuf Diwani aliyempoteza Mola wako wewe, njoo utujibu swali hili, acha kurukaruka. Kwa hiyo haya hivi ndio viroja alivyokuwa navyo bwana Yusuf Diwani, na inshallah tumeazimia kumjibu katika kila nukta atakayoileta, muda wa kuwa inafaa kujibiwa, sisi tutakwenda naye sambamba, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.